Viongozi wa AMCOS mkafanye kazi vizuri kwa uaminifu. Mwaka huu sitaki kusikia sijui kuna AMCOS, sijui kuna hela, wananchi hawakupata hela yao, wakulima hawakupata hela yao. Nasema muongozo utasomwa hapa. Mwananchi anatakiwa katika masaa mangapi apate pesa yake. Kumetokea sintofahamu, changamoto, hakikisha unaishughulikia ndani ya masaa 24 wapate hela yao. Sitaki kusikia sijui kuna kiongozi katumia pesa kwenda kuizungusha kununulia naye kahawa, wakati Tanzania Coffee Board imeshaingiza pesa kwenye AMCOS. I say mkono wa serikali utakushukia kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Hata pona kiongozi wowote wa AMCOS ambaye atadhulumu wananchi, atadhulumu wanaushirika, atadhulumu wakulima katika zao la kahawa. Nasema tuko imara kumlinda mkulima, kumlinda mwanaushirika. Sasa usijaribu kiongozi. Kuna baadhi ya viongozi msimu uliopita walijaribu jaribu, tumewashughulikia, na wengine wakaamua kuchukua maamuzi walioyachukua, watajuana wenyewe huko walikokwenda, lakini tutaendelea kuwashughulikia wote. Kwa hiyo usijaribu, mimi nasema ole wako kiongozi wa AMCOS ambaye utajaribu kudokoa au kuwazungusha wanaushirika kwa pesa ambayo ni yao, ambayo imelipwa kwa ajili ya kukidhi haja zao, jasho lao ambalo walitumia katika kulima zao la kahawa.
Kwa majina naitwa Robert Nsunza, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Nasimamia masuala ya masoko ya mazao na uwekezaji kwenye vyama vya ushirika. Leo hii tumekuwa na kikao na viongozi wa vyama vya ushirika makarani, hasa makarani na wenye viti, kuwapitisha kwenye mwongozo mpya wa mauzo wa kahawa ambao ni mwongozo mpya kabisa kwa maelekezo ya serikali. Kwa hiyo kwa sababu serikali ilielekeza kwamba mwongozo huu utapitia kwenye vyama vya ushirika vya msingi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema sasa tukae nao tuwaelekeze nini cha kufanya. Kwa mujibu wa mwongozo huu, kahawa yote mkoa wa Kagera pamoja na sehemu zingine itauzwa kupitia vyama vya ushirika. Kwa hiyo ilikuwa lazima sasa tuwaelekeze namna ya kupokea kahawa bora na mwisho wa siku na kupeleka taarifa ambazo za uhakika kwenye chama kikuu kwa ajili ya kuuza. Tuongeze uzalishaji, tuweze kuuza kahawa ambayo iko ni bora kabisa na tuweze tukapata bei nzuri kulingana na mwongozo ambao umeelekeza.
Kwa jina naitwa Frank Nyarusi, ni meneja wa mauzo kutoka Bodi ya Kahawa. Leo tulikuwa tuna semina na viongozi wa vyama vya msingi kutoka halmashauri 85 kutoka vyama 85 vya halmashauri ya Kyerwa. Tumezungumza jinsi ya mfumo mpya wa masoko ambavyo kama ilivyoelekezwa yatakuwa masoko yanayofanyika kwa njia ya mnada, masoko ambayo yanaenda kuongeza ushindani na ushiriki wa wanunuzi kwenye kununua kahawa. Jambo kubwa ambalo tumelizungumza ni pamoja na ile utaratibu mzima utakavyofanyika, lakini vile vile kuna maeneo ambayo tumeweka msisitizo. Kahawa inauzwa kutokana na ubora. Kwa hiyo tumesisitiza sana kwamba wanapopokea kahawa ni muhimu wakazingatia ubora wa kahawa, kwa maana kwamba kahawa isiyokuwa imechanganywa na mambo mengine, kahawa ambayo haijachanganywa na maharage na mahindi na mchanga, ili kwa nia ya kuongeza uzito. Kwa hiyo hilo ni swala moja ambalo tumelizingatia.
Kwa majina naitwa Steven Siriro, ni kaimu meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika KDCU. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama chama kikuu cha ushirika tumeupokea mfumo mpya wa masoko na biashara ya kahawa msimu 22/23 katika mlengo ambao ni mzuri sana. Kwanza tumeona kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu maelekezo yake yamelenga sehemu kubwa mbili. Sehemu kubwa ya kwanza ni kuhakikisha mkulima wetu anapata bei zenye tija kwenye mazao yake, lakini pia sehemu nyingine ya pili ya msingi sana ni kumfanya mkulima aweze kupata malipo yake kwa wakati. Haya ni maeneo ambayo kidogo yamekuwa yanapigiwa kelele mara kwa mara. Kwa hiyo tumepokea vizuri, na sisi kama waratibu wakuu kwenye huu mchakato mzima tumeshaanza kufanya kazi. Sisi kwetu msimu umeshaanza kufanya kazi. Tumeendelea kuratibu shughuli mbalimbali kwenye level ya vyama vya msingi, lakini pia tunaratibu shughuli mbalimbali kwenye level ya chama kikuu, lakini pia tunashirikiana na mamlaka za serikali na taasisi zake nyingine mbalimbali Kuona kwamba tunapata ufanisi ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu ameukusudia kwenye kumfikia mkulima kwa huduma ambayo ni bora.
Kwa jina naitwa Abdul Kasim, natokea wakala wa vipimo mkoa wa Kagera. Mimi ni afisa vipimo na mkaguzi wa vipimo. Wakala wa vipimo, kwanza nielezee wakala wa vipimo ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Sasa kuhusu swala kwamba tumejipanga vipi katika zoezi hili la uuzaji na ununuzi wa kahawa kuwasaidia wakulima, wakala wa vipimo awali wote huwa tunakagua mizani kuhakikisha kwamba mizani iko sahihi na hakuna udanganyifu wote unaofanyika kupitia mizani. Na mkulima atatambuaje kwamba anapoenda kuuza kahawa yake mzani uko sahihi? Pale ataona kwamba tunaweka stika kwenye mizani. Vile vile huwa tunaweka seal kwa mizani ya electronic ya digital, tunaweka seal. Vile vile pale inapotokea mizani imeharibika, kwamba zoezi limeshaanza sasa, mzani umeharibika, utaratibu ni kwamba mkulima husika ama chama cha msingi watoe taarifa kwanza kwa chama kikuu, alafu wao watawasiliana na maafisa kutoka wakala wa vipimo ambao tutakuja kuishughulikia swala hilo.
Mimi naitwa, majina yangu naitwa Rushandago Paul Bwanakunu. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha msingi Katera. Mfumo huu mpya wa ununuzi wa kahawa ninavyoona ni mfumo mzuri ambao utamnufaisha mkulima, japokuwa kitu chochote kinapokuwa kinaanza kinakuwa kina changamoto za mwanzo, lakini mimi mfumo wenyewe nimeupenda na ni mategemeo yangu kwamba kama tutafanya tulivyoelekezwa mkulima atafaidi, kwa sababu malengo yake yanaonekana ni kumuongezea mkulima bei na aweze kupata pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo mategemeo yangu ni kwamba huu mfumo utawanufaisha wakulima.